Mumeo yeye alipima?
Sijui, kila nikimwambia hataki.
Hataki.
Ndio.
Kwa nini hataki?
Sijajua kwa nini.
Mnakaa nyumba moja?
Hapana.
Vipi mume wako na mkaa nyumba moja? Hao ni wale wanaume wa mjini wa kusema ni mume wakati hamjaoana, sio?
Anasema bado. Ndio.
Ah. Kurahisisha, kwa nini usiseme tu bado sio mume wangu? Sasa kwa nini hataki kupima na wewe ndo mkewe mtarajiwa na nini?
Sijajua. Maana hata kliniki yenyewe hataki kwenda.
Kliniki hataki kwenda.
Ndio.
Unamwambia lakini bwana twenzetu kliniki.
Ndio, hataki.
Okay. Umetumia dawa siku ngapi? Ulikuwa uje jana au?
Nilikuwa nije nilikuja Jumatatu, lakini Jumanne ndo nilianza kutumia. Ndio.
Kwa ulikuwa uje jana.
Ndio.
Kutoka changamoto kuweza kufika, sio?
Ndio.
Unaizungumziaje dawa unaotumia kwa muda wa siku 7 mpaka leo? Yaani mwili wako na ukoje, yani kabla hujatumia na baada ya kutumia?
Kwa sasa hivi naona yaani dawa ni nzuri.
Nzuri.
Ndio.
Unamaanisha nini?
Yaani naona afadhali.
Afadhali.
Ndio.
Afadhali maana yake nini? Yaani ulikuwa na kitu gani ambacho ulikuwa unakiona sasa hivi unaona kidogo kimepungua,
Yaani najihisi mwepesi tofauti na mwanzo na afya yangu inarudi.
afya yako inarudi?
Ndio.
Au uzito ulikuwa kwa sababu wewe ni mjamzito au wewe kuchangia uzito?
Eh? Hamna. Sababu mara ya mwisho damu ilikuwa na 11, nashangaa juzi nimeenda kupima nikakuta imezidi.
Na damu imezidi.
Ndio.
Jaribu kuzungumza naye taratibu, mheshimiwa anaweza akakubali kwenda naye kuangalia. Sasa si lazima muishi pamoja, kwa maana mtakutana vipi tena wakati wewe unatibiwa yeye hatibiwi? Jaribu labda kuzungumza naye taratibu, mnaweza mkafikia makubaliano.
Sawa.
Kwa sababu bado mnahitajiana, sio? Au ana mke mwingine huko?
Yeye sasa hivi ana mtu mwingine.
Ana mtu mwingine.
Nahisi ni kutokana na hali nilionayo.
Lakini kitu inakuwaje ukiona mwenzako anaumwa unamkimbia jamani? Au kuna vitu viko nje ya pazia sijavijua? Maki haingii akilini, mwenzako anaumwa, wewe sasa ndio unaona hana maana tena, ana maana mtu mwingine. Na wewe akiugua, kwa hiyo chain itakuwa inaendelea tu au inakuwaje? Hebu nielimishe hapo.
Sielewi. Yule ni msomi. Kwa hiyo siwezi nikaelewa. Anajua kila kitu. Na usomi wake wote. Sijajua ni kwa nini.
Ni kabila gani?
Ni mtu ambaye Mnyakyusa.
Lakini huduma kama mke anakuhudumia au na zenyewe zimesimama kwa muda.
Nimesimama.
Kazi. Na mtoto akizaliwa zitasimama au labda zinaweza
Sielewi.
au kuna kosa umemfanyia kiasi kwamba linamkera?
Hamna kosa nimefanya.
Hello. Ni Jumamosi.
Kwenye hali kama kupishana ni kawaida tu.
Lakini labda kuna, unajua unaweza umejiwahi kujikagua sasa ukagundua ili mimi nimefanya labda ni kosa mwenzangu limemkera kiasi kwamba limemfanya anitenge au nini, au hilo hujawahi kujichunguza yani ukagundua kosa lako ni lipi?
Mi naona ni hali ya kawaida tu, kwa mfano kwenye hali nilionayo. Ndio. Kuna muda
Ina maana na yeye angeumwa ungemkimbia?
kwa nini nimkimbie?
Kwa nini akakukimbia?
Ndo nasemea kwenye yeye hali nilionayo, kwa sababu unakuta muda mwingine sitamani hata kumuona.
Makubwa. Sasa tamani kumuona kwa sababu labda ya ujauzito inamchukia mimba au vipi?
Ndio.
Lakini yeye kama yeye si anajua ana mjamzito na mimba ni ya kwake, au ana wasiwasi mimba sio ya kwake?
Anajua vizuri tu, maana niko naye muda mrefu toka 2020.
Lakini yeye anajaribu kukutafuta, kuzungumza, kuona namna gani anaweza akachangia kukuhudumia, kwa sababu uko katika hali sio rafiki.
Kunitafuta na nitafuta na nyumbani huwa anakuja. Ndio.
Basi nafikiri labda ujauzito ukimalizika anaweza mambo mengine yataendelea vizuri nafikiri. Tusiseme sana.
Ya msingi kuombea uzima tu.
Kikubwa ni uzima wake. Tukisema sana wakati uzima bado upo, nafikiri tutakuwa tunakosea.
Kweli.
Kipindi kigumu tu, tuvumilie, kipindi kipite, basi Mungu anaweza
Sawa.
akamtia imani na akachukua masuala yake, yani akachukua majukumu yake vizuri. Dhehebu lenu ni moja, yani imani yenu ni moja, au yeye ana imani nyingine